Karibu tena katika kipindi chetu cha filamu kwa simulizi. Msikilizaji wa kipindi hiki, naitwa Elizabeth Michael Kibona, ungana nami mwanzo mpaka mwisho.
Tunaendelea msikilizaji wangu, tuanze kukumbushana kwanza pale tulipoishia sehemu ya tatu.
Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya Waswahili TV. Endelea kualika watu wengine ili waweze kupata uhondo unaopata wewe katika kipindi hiki cha filamu kwa simulizi. Kipindi kilichopita, mpenzi msikilizaji, tuliishia pale ambapo mtoto amekwenda kumshtua Dula chipsi pale alipokuwa pamoja na Anko Masu. Ameenda kumshtua na Dula anashangaa usiku ule mtoto amekuja na nani katika eneo hilo. Na leo twende kuendeleza pale tulipoishia. Mtoto anaulizwa na Dula, anamuuliza wewe umekuja na nani usiku huu? Eliza anamjibu, kwani mtoto hapaswi kuwa mteja? Okay, nimekuja na Anko Masu. By the way, chips kuku shingapi? Muuza chips huyo anamwangalia na kucheka kidogo kwa dharau. 3500. Eliza alivyoambiwa hivyo, anaonekana akiingiza mkono wake kwenye pochi aliyoibeba na kutoa kiasi cha pesa cha 10,000 na kumkabidhi muuzaji huyo na kumwambia, naomba sahani mbili na zote weka kuku. Sahani moja usiweke pilipili, ila nyingine subiri nimuulize Anko Masu kama anatumia, ila usisahau na soda. Eliza anaongea hivyo huku akimwacha muuza chips huyo akiwa ameduaa kwa mshangao na kumwangalia mtoto huyo ambaye anaonekana akitoka eneo hilo na kwenda kwa Anko Masu. Masu anajing'atang'ata pale mbele ya muuza chipsi. Unajua msikilizaji, Masu bado haelewi kinachoendelea juu ya yule mtoto kwamba ametoa pesa, anajing'atang'ata tu, anamfuata Dula kila anakwenda, naomba nimenye viazi, yaani hivyo, yani ameshazoea hali yake ya kifukara na namna anavyochukuliwa. Eliza anamwambia Anko Masu, unatumia pilipili? Pilipili? Yaani mtoto aisee bure kabisa. Yaani umenitoa pale napiga ndogo ndogo, jamaa lainike anipe japo vikavu kidogo ili ule ukalale, hata dalili ya kupata bado unapiga mahesabu ya pilipili. Jamaa mwenyewe unamwona alivyokuwa na roho mbaya kama tetanus. Wewe unawaza pilipili au unataka unywe hiyo pilipili ndio ukalale? Dula anakuja akiwa ameshika chipsi mbili na anakuta Masu na Eliza akiwa amekaa. Eliza anafurahia sana hizo chipsi na Masu anamshangaa, anaona chipsi zimeletwa hapa. Eliza anazifurahia kana kwamba anajua mimi nina hela ya kulipa. Masu anajiuliza sana, anamuuliza Dula, aisee, umekosea chipsi hizi umeleta hapa, kuna wateja wamekuagiza. Jamani, nani ametaka chips kuku? Chips kuku mbili hizi hapa, lakini wateja wote wako busy, amna mteja anayemjali, kana kwamba inamaanisha kwa hizo chips ni za kwao. Masu inabidi amwambie tena Dula, japo amefika mbali, anamwambia braza, umekosea bwana, sio sisi. Sio ninyi nini? Au umenielewa vibaya? Mi nimekwambia nataka kumenya. Masu anamwambia Dula. Dula anageuka na kuondoka kwenda kuchukua vilivyobaki na kumwacha Masu akiwa na mshangao wa hali ya juu. Anachoshangaa zaidi ni vile anamuona Eliza ameshikilia kuku anakula huku anamcheka. Unajua Eliza anamcheka Masu, alafu Masu naye haelewi, amechanganyikiwa. Mtoto ndo akishaanza kula chips, yeye anategemea aombe amenye viazi apate chips kavu. Haelewi Masu. Masu anamuuliza Eliza, wewe unakula, nani kakwambia ule? Eliza anajibu, kwani huko kuna shida gani? Mimi nakula bwana. Masu anasema, ina maana wewe hujui? Mwenzio yule amechanganya meza. Eti jamani, kuna aliagiza chips kuku mbili huko? Masu anashika chips huku akionyesha watu. Kwa mara nyingine tena, msikilizaji, anahisi labda hizo chips ni za watu wengine, anataka watu waone chips zao na wachukue. Eliza anaendelea kucheka sana, afu anamwambia shusha hizo chipsi. Lakini Dula kwa upande mwingine anaendelea kuja na soda mbili, kisha anaweka hapo mezani walipo na anawafungulia. Kitendo hicho kinazidi kumchanganya sana Masu na kumsimamisha Dula aliyekuwa anaondoka. Anamwambia Dula, mbona sikuelewi, una malengo gani na sisi? Anamwambia malengo ya nini? Malengo ya nini? Dula, tangu lini mimi ukanipa chipsi bila kumenya? Mwanangu, tangu lini ukanipa chipsi bila kumenya viazi? Alafu leo hata kugusa hivyo viazi sijagusa, unaletea chips kuku. Isitoshe soda juu.
Unataka nini kwetu mwanangu? Dula anasema acha uoga, umelipiwa. Nimelipiwa? Nani kanilipia? Muulize wadogo atakujibu. Masu anamwangalia Eliza. Eliza anaendelea kucheka, msikilizaji hana mbavu. Wewe unamjua aliyelipia hizi chips? Ndiyo namjua, ila sikwambii mpaka ule. Mimi sili mpaka umtaje. Haya, aliyelipia hizi chips ni nani? Ni mimi. Wewe? Masu anashikwa na mshangao, anakwambia aelewi mtoto analipiaje chips. Lakini tukienda upande wa pili, msikilizaji, upande wa nyumbani kwa kina Eliza ambako yuko Mr. na Mrs. Ndewa. Wameshafika nyumbani usiku huo na wamekutana na mjomba wao, kwa sababu nyumbani pake pale Mr. Ndewa anaishi na mjomba wake. Kwa hiyo kama unavyojua babu kwa wajukuu zao namna walivyo, mjomba haelewi. Anasema ni watu wazima lakini mnafanya mambo kijingajinga. Mnawezaje kumwacha mtoto mdogo ndani ya gari peke yake? Ndio maana mmewapa nafasi majambazi wa kuweza kumteka mtoto kwa urahisi. Yaani ni bora wangechukua hizo pesa mlizosema, lakini sio mjukuu wangu. Na mnajua ninyi ni kiasi gani nampenda mjukuu wangu, alafu mnanieleza ujinga ujinga. Mjukuu wangu mimi anatekwa kisa magomvi yenu. Si bora mngepotea ninyi kuliko mtoto. Eti tulikuwa tumeghafirika. Mnaghafirika mbele ya mtoto? Mnamwachaje mtoto anapotea? Sasa nasema mfanye mfanyavyo kila linalowezekana mtoto apatikane. Lakini ghafla punde simu ya Mr. Ndewa inaita na kuwafanya wote wakae kimya kwa kusikiliza hiyo simu. Halo Mr. Ndewa, Afande Alois hapa. Nimepata taarifa zako na tumeanza kuzifuatilia. Pole sana kwa tatizo, ila tunakuthibitishia sisi kama idara ya polisi tutafanya kazi yetu ipasavyo na tutafanikisha kumpata mtoto wako. Japokuwa hatuna budi kuonana na wewe kesho mchana ili tuweze kupata maelezo kwa kina, ili mradi tujue tunaanzia wapi. Mr. Ndewa anajibu sawa. Mr. Ndewa anatoa hilo jibu na kukata simu yake na kushusha pumzi huku akijikalisha kwa kujiangusha sofani. Na Mr. Ndewa anakaa akiwa amejikunyata sofani peke yake, na huku mjomba anaendelea kubwata. Yaani Mr. Ndewa anawaza kwa sababu huku anamwaza mtoto, huku mjomba amemkalia kooni, yani hampi pumzi. Lakini huko upande kwa Masu wameshakula wenyewe, wamerudi nyumbani, wako chumbani sasa. Masu anamwangalia Eliza anakwambia hammalizi. Eliza anacheka tu. Masu anamwambia kwa hiyo kinachokuchekesha ni nini? Eliza anamwambia Anko Masu, mi hapa mwenzio napenda unavyoongea. Masu anatikisa kichwa. Anamwambia eti ninavyoongea, yaani hujui tu jinsi gani nakufikiria, lakini sikupatii jibu. Kunifikiria mimi kivipi? Kivipi? Yaani kwa maisha haya yalivyokuwa magumu, kila unakopita awe mfanyabiashara anakwambia maisha magumu, awe mkulima anasema hali sio nzuri, na hata hao walioajiriwa serikalini wanakwambia vyuma vimekaza. Sasa ndo nakushangaa wewe umenunua chips kuku mbili na soda juu, hesabu ya haraka haraka 10,000 imekatika, na kwa hali hii kutoa 10,000 kirahisi rahisi sio kitu kidogo. Kwani Anko Masu kuna shida gani? Shida ipo, isije nikakaa na mtoto ambaye ni mwizi, mwisho wa siku polisi wanikamate waseme mimi ndo nakufundisha. Umetoa wapi hiyo hela? Hamna bwananko, kwani unafikiri nina hela moja tu eh? Masu nakwambia anashtuka. So unajua binadamu ukiambia swala la hela anashangaa, anakwambia eh? Eliza anamwambia ninazo nyingi. Unasemaje? Ziko wapi? Eliza anachukua pochi yake, anafungua zipu, anatoa kitita cha pesa, alafu anampa Masu. Masu nakwambia anazishika hizo pesa, anashangaa, yani hajawahi kuona, anamshangaa huyo mtoto nakwambia kimuhemue, ana hizi pesa vipi jamani? Yani anamshangaa yule mtoto ampatie picha. Anamwambia wewe umetoa wapi pesa nyingi kama hizi? Umetoa wapi? Eliza anamwambia anko bwana, sio hivyo, hizo hapo nimechukua kwenye gari ya baba. Gari ya babako? Ndiyo. Kwa Hiyo babako ana gari? Ndiyo, nzuri hiyo. Na ni nyeusi, ndani ipo kama ndege. Kama ndege, kwani ushai kupanda ndege? Ndiyo, tulikuwa mimi, baba na mama tulienda South. Du, mlienda South? Ndiyo, tulienda kwa bibi. I see. Kwa bibi yako anakaa South? Ndiyo, bibi anakaa South. Du, inaelekea kwenu kuna hela sana. Yaani babako wewe ni boss na wewe ni boss toto. Mtoto anacheka sana, yaani anaona kama Masu ni kituko. Unajua Eliza alishazoea maisha ya kishua sana. Kwa yani maisha aliyomkuta nayo Masu, Masu anavyoongea, lifestyle yake kuhusu masuala ya kula na nini, mtoto anafurahia kiasi kwamba ni anasahau kabisa kwao, kwa sababu ni vitu vigeni kwake kuviona. Anasahau kabisa kwao, anaenjoy sana maisha ambayo anaishi Masu. Eliza anasema, kwa hiyo mimi ni boss toto? Masu anamwambia ndio, wewe ni boss toto. Unajua Masu anaingiwa na furaha ya ajabu sana, yaani zile hasira zote zinakata. Anachukua zile hela na kwambia, anafunga kwenye kipochi na kwambia, anamrusharusha Eliza. Yaani ni kitu ambacho hakukitarajia. Anaona kama utajiri umemfikia mlangoni. Anaona mtoto yule tena ni neema, zile hasira zote zinamkata. Basi msikilizaji wangu, tunarudi nyumbani kwa Mr. na Mrs. Ndewa. Wakati kule kina Masu na Eliza wanaendelea kufurahi na kusahau hata shida ambazo zilikuwa zimetokea nyuma kwa upande wa Masu, lakini Eliza pia kusahau kwao, furaha ikiendelea kutawala. Lakini huku nyumbani kwa Mr. Ndewa usiku huo, mama Eliza analala akiwa anaota ndoto. Katika ndoto hiyo anamwona Eliza akiwa amechafuka sana, kuanzia mavazi yake mpaka mwili, huku akilia na kulitaja jina la mama yake na kuzunguka huku na kule na asipate msaada. Ghafla mama huyu anashtuka na kuamka haraka kitandani na kumfanya Mr. Ndewa amke pia na kuuliza tatizo. Mr. Ndewa anamuuliza mke wake, mke wangu una nini? Mrs. Ndewa anamwangalia mume wake kwa sekunde kadhaa na kumjibu huku akilia, mwanangu, najua huko alipo anapata shida sana. I can't sleep. Nataka kukucha niende nikamtafute mwanangu. Mr. Ndewa anamwangalia mke wake na kumvutia kifuani na kumkumbatia na kumwambia, I know maumivu unayoyapata ni sawa na mimi, but tumwombee Mungu atutunzie mtoto wetu mahali salama na hao waliomteka wape adhabu kali mno. Mrs. Ndewa anakumbatiwa. Basi Mr. Ndewa inabidi ambembeleze sana mkewe ili wote waweze kupumzika usiku huo. Basi msikilizaji, tukirudi huku kwa Masu, unajua tena maskini akiwa amepata amelala na kuambia ameushikilia mkoba hivi. Ghafla mlango wa chumbani hapo unafunguka na kubaki wazi kama sekunde kadhaa, na baada ya hapo anaonekana kijana mmoja akiwa anachungulia na kumwangalia Masu aliyekuwa amelala fofofo, na jamaa huyo anaonekana akiingia na kuanza kunyata huku usoni akiwa amevaa maski. Huku nyumbani mama Eliza haelewi, anapiga magoti chumbani kwake, anaomba sana kwa machozi, anamwomba Mungu akilia, mmewe akiwa amelala mpaka anashtushwa na maombi ya mkewe. Anaamka, anamgusa bega mkewe. Baada ya kuhisi kuguswa na mmewe, anageuka nyuma, anamkumbatia kwa hisia za majonzi huku akilia sana. Kijana huyo anaonekana akiwa karibu na Masu huku akimwangalia na kuanza kumnyemelea ile pochi ya pesa, na mkono wake unaonekana ukichukua kwa kasi. Basi kwa leo, mpenzi msikilizaji wa filamu kwa simulizi, naomba tuishie hapa kwa ajili ya maandalizi ya kipindi kijacho. Asante kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu ambayo inaenda kwa jina la Boss Toto, filamu kwa simulizi iliyoandikwa na mwandishi Adam Swedi. Asante kwa wewe ambaye ume like, asante kwa wewe ambaye unaendelea kufikiria ku comment, asante kwa wewe ambaye umesha subscribe, na wewe ambaye bado Gusa alama ya kengele ili uweze kusubscribe, au ukiona neno subscribe nenda kabonyeze pale ili uweze kuwa unapata updates za vipindi vyetu kila siku ndani ya Waswahili TV. Naitwa Elizabeth Michael Kibwana na producer wa kipindi hiki anaitwa Sabrai Untouchable. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, karibu sana.